Wakati wa Magufuli, Kikwete alikuwa tembea tembea azunguzue nchi mbalimbali. Sasa mtulia zake Msoga. Sasa hivi alipo mama naye yupo. Anasema ulipo tupo. Kivipi? Kwa kodi za nani? Kwa gharama za nani? Kumsafirisha rais mstaafu kwa kodi zipi? Si utulie. Ulishamaliza, tulia. Mama anasafiri na chawa. Tuliokaa vijijini tunafahamu chawa. Wakichwana kama pembeni pembeni humu. Alafu wa kwenye nguo za ndani ndani kule. Sasa anatembea na chawa. Safari moja anaondoka na watu 90. Watu 90 wasafirishwe, walishwe, walipwe posho, wakafanya shopping kwa kodi za nani? Za mwananchi wa Msangani. Unakaa tu nasema hamna tabu, hamna tabu. Tunakoelekea sio salama. Wale wale ambao walikuwa nje kama kina Nape aliyetembezwa kwa mguu kwenda Ikulu na kamera zinamulika. Baada ya Magufuli kuondoka, Nape ndio yuko hapo. Anasahau kwamba alikosa kupigwa pisto. January Makamba, hao ndio wanapewa wizara za muhimu zote, wanakwamisha. Akina Kinana salistafu. Salistafu. Sasa ustaafu umeenda wapi? Nyie wafanyakazi wa serikali mkistaafu inakuwaje? Karudije? Yaani karudije? Akina Makonda waliofukuzwa wakawa mtaani wamerudije? Wanarudishwa wote ambao ni wezi wezi, walaji walaji wa kodi zetu. Tusitegemee maendeleo yote kutokana na kodi. Nchi hii inaishi kwa kodi za wananchi. Wakiamua kukopa ni anasa zao. Wakiamua kukopa nini? Ni anasa. Nchi inatakiwa iendeshwe kwa kodi za wananchi wenyewe. Hatujawahi kukataa kulipa kodi hata siku moja. Tunalipa kodi kuanzia kwenye kiberiti mpaka kwenye unga. Ukinunua nguo unalipa kodi. Ukiweka maji kwenye bomba kodi. Ukiwasha star umeme kodi. Ukienda sokoni kununua sukari kodi. Ukipanda boda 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 na wenyewe kodi. Hakuna nchi isiyolipiwa kodi zaidi ya magari ya watawala. Wengine wote ni mwendo wa kodi. Ukipita barabarani hata kama ni mbovu hawajaijenga, kodi. Sasa unanunua nyama hiyo kwa shilingi 9,000 kwa kodi hii. Kama bila kodi nyama ingenunua shilingi ngapi? Si 2,000 kabisa. Sasa kodi toka mfugaji anafuga ni kodi mpaka inafika kwenye sahani. Mlipia kodi ngapi? Wafanyakazi mko hapa? Wafanyakazi mko, na najua mpo mmetulia zenu kwenye kona fulani. Nisikilizeni. Mfanyakazi unafanya kazi wewe. Ukisoma salary slip ya mfanyakazi natia huruma. Wanaambiwa basic salary milioni 3, take home milioni 1.5. 1.5 imeenda wapi? Yaani nifanye kazi uniambie milioni 3 halafu zizioni naambulia milioni 1 na ngapi? Na nusu. Fuatilia ile salary slip ile utashangaa. Ina kodi, ina sui mikato sui ya nini, sui chama cha wafanyakazi, sui nini bima, Sijui nini mafao, sijui nini nini nini. Yaani wamegawana kwenye hela zako ili waendeshe serikali, na wafanyakazi hawajawahi kulalamika. Hata vyama vya wafanyakazi vyenyewe vile vilishawekwa mfukoni mwa serikali. Mna maviongozi mamluki waliotumwa kutoka serikalini, badala ya kuwapigania nyinyi mpate haki yenu, na anawaambia ongezeni, ongezeni tozo. Sasa umelipwa mshahara, wanakata juu kwa juu bila kukuuliza, 18% kodi. Unasema anyway, acha wakate ili tujenge taifa letu, sio? Wakate ili tununue tujengee barabara, tujengee hospitali, tujengee shule. Sio mbaya kuchangia kodi. Sasa hiyo hela imeingia kupitia hapo, hujaletewa nyumbani kwako mkononi, hujapewa kwenye bahasha, imeingia kupitia benki. Inaingia NMB kwanza, inakatwa kodi. Unahamishiwa CRDB, wanakata kodi. Unaenda kudraw kwenye ATM, wanakata kodi. Unamtumia shangazi yako vijijini kule, unakata kodi. Shangazi kienda kutoa ile hela kwenye simu anakatwa. Anaenda kununua unga anakatwa. Nchi ya kodi, nchi ya tozo haijawahi kutokea, ni ya kwetu hii. Wanakamua ng'ombe wasiyempa majani, unakamuliwa mpaka yani mpaka unaisha. Yaani hawajui kwamba ni muhimu kutoa kodi moja halafu zingine zibaki bila, kwa sababu hela yenyewe ishatolewa kodi, si ndio hivyo?